Unielewa? Hatuna sub county hospital. The whole of Nyanza mzuri sana.
Habari yako daktari?
Yes.
Wewe ndio tunakupeleka wakati huu.
Yes.
Unaweza ukatuambia nini ile inatufanya tukupeleke utusimamie pale mbele?
Jambo la kwanza ni kwamba uongozi ambao umekuwa duni sana, na kuna yale mambo ambayo wananchi wanahitaji lakini hawafikii.
Mm. Aha.
Katika hii Nyali constituency, hata kabla sijaongea kuhusu Mkomani, ni kwamba hatuna hata sub county hospital ambayo inaweza saidia watu wetu.
Mm. Ah. Ah. Mm.
Leo hii mtu akitaka services mpaka aende Chuda ama aende Makadara.
Mhm.
Hatuna. Mtu akihitaji oxygen mpaka aende huko.
Ni kweli kabisa.
And it's very very expensive for watu wetu.
Yes.
Ukiangalia hii sehemu ya Shauri Yako, Kisumu Ndogo, ukienda hivyo mpaka Maweni, hatuna hospitali hata maternity ya nguvu ili isaidie watu wetu na wao wapate services karibu.
Hakuna. Mhm. Ah.
Tuache hiyo peke yake. Shule zetu tuko na Maweni peke yake ambayo iko congested.
Ah.
We need another primary school ambayo itasaidia watu wetu.
Yes. Yes.
Ukiangalia mambo ya drainage, shida iko. Mambo ya bursary, shida ziko.
Kabisa.
Kwa hivyo jambo muhimu ni kwamba let us bring essential services kwa mwananchi ambazo haziko, ili mwananchi naye apate nafuu.
Mhm. Around. Aha.
Tusije tukaongea ni kama mtu ana stima, anataka kununua TV na hana stima, hiyo TV itakusaidia na nini?
Pate nafuu.
Kwa hivyo tuanzie essential services sifikie mwananchi, ile pesa ile yake kidogo anapata ipate kufanya mambo mengine.
Yes.
Wakati tutaleta health services karibu na watu, wakati tutahakikisha kwamba watoto wa wale need cases wanapata elimu, wakati tutahakikisha kwamba system yetu ya health iko sawa na system ya education iko sawa.
Mm.
That is how the community can grow very fast.
Yes.
Kwa hivyo mimi kama kiongozi nimejitokeza na tutapambana ili tuhakikishe kwamba tumeleta usawa kwa watu wetu, especially wale watu wa chini.
Mm. Kabisa. Mm.
Pia mimi nasimamia mambo ya chama, hizi chama ndogo ndogo tunataka sipate usawa, ili msaada ukija unawafikia, ili wainue yale mawazo yao, kama wako na objective zao wapate kuziachieve.
Kabisa. Mm.
And that can be possible kama tutaleta uongozi ambao unamulika mtu wa chini. Kwa hivyo mimi mengi tutazungumza as we go forward.
Kabisa.
Mungu awabariki sana, tuko pamoja.
Thank you so much. Thank you so much for that. Hata tuko na mama hapa pia anaweza kaongeza kidogo akisema kuna nini anaona inafaa wakina mama wafanyiwe kiongozi wetu tukimpeleka. Wacha mati. Eh?
Mwiri.